Ulifungwa mara, ulifungwa mara, mikataba hiyo, mikataba, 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 mikataba ya shanga hiyo, mikataba ya shanga, mkataba wa shanga huo, mkataba wa shanga huo, huo ni mkataba huo, huo ni mkataba, huo ni mkataba huo, huo ni mkataba wa shanga huo, huo ni mkataba huo, huo ni mkataba huo, huo ni mkataba wa shanga huo, huo ni mkataba huo, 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 kuzimu, kuzimu, kuzimu! Huo ni mkataba huo, huo ni mkataba wa shanga huo, huo ni mkataba huo, huo ni mkataba, huo ni mkataba. Unapata tabu,
Nilipona kweli.
unapata tabu bibi.
Mara ya kwanza mimi nilikuwa mimi sipendi madawa na waganga.
Ehe,
Nilichukua mtoto wangu niona kwa kuwa amechanganyikiwa na mke wake aliyechukua mdogo yule. Nikaenda kwa mganga nikasema nipipule.
upipule bibi, ukapipula,
Kumbe yule mtu ahame mwana huyu. Ninakumba bantu bala bamnelo le madudu dali bakuza nenye ba. Temini baketi muhabe mbona hangi na baketi muhabe meza mandakele. Sisi tulikupa eh. Basi nikaota ndoto zile usiku, nikaona mganga niliyo kwenda kuchukua dawa ile, nikiona amechukua kuku tuko bondeni, yani sijui kusimu sijui. Nikasema naenda wapi?
ukapipula bibi
Naenda wapi mimi? Basi mtoto wangu niliyokupa dawa huyu walisema huyo sio mchawi, lakini mchawi na mimi tena niliyomchukua dawa ile. Kwa sasa naomba kwa kweli Mungu anipokee, sitarudia tena mimi madawa yale.
kutoka moyoni
Data kwa makizo yani ngerajira inatolipata ng'avu kabisa.
ng'amvule
Kwani mtoto mko mwana nipipule hetu ubaya wina yani utamu wina wa abo ukitipekina rokilo ni dawa muno kumbi
ko ulihisi we kijana wako amewekewa dawa na bi mdogo yule,
nilisema pengine lakini nilihisi tu.
alafu ukaenda kwa mganga ukiwa unahisi.
Nende kwa
Ulitoa nini kwa mganga?
nitoa shilingi 2,000 ndahele na jemawondi takaya mpango mmere mkoda demia kumwana nipipule. Kumbe mara mtu wa kwanza nilimpa ndambere ugimbi wa kwanza, wa pili ndio ndate ite shilingi hicho. Inandakabona kweli pakaye pa hamuna amani na mtoto wangu. Yani tabu ngali ingutikira najo.
Na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kubatiza kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto, na kubatiza kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto kwenye chembe ya moyo hapo, hiyo nguvu ya giza iliyokaa hapo yenye roho ya uchawi aondoka, unamwachilia leo. Ametoa sadaka huyo, haraka, aga mgongoni, aga, aga, navunja hiyo roho ya uchawi, navunja, naivunja, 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 naivunja hiyo roho, na kutenganisha, na kutenganisha na hiyo roho mwisho, kwenye kiuno, kwenye kiuno kulia, kwenye kiuno kulia, haraka hiyo nguvu ya giza naiozesha kwa damu ya Yesu, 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 kwenye kiuno kulia, kulia, mgongo wote wa kulia, mgongoni kote, mgongoni kote, kifuani kulia, haraka haraka, naangamiza mgongoni, haraka, naachia nguvu mpya, naachia nguvu mpya ya Roho Mtakatifu. Haya, malizika, malizika haraka, Roho ya uchawi, roho ya ushirikina. Haya, mwisho, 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 haraka, maliza, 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 maliza. Naua hiyo roho, naua hiyo roho kwa damu ya Yesu. Mwisho. Asante Yesu, asante Jehova. Nakutenganisha kuanzia leo, nafunga hizo ndoto, nafunga kuzimu. Njogela yule aliyekuja naye yuko wapi? Hii madhabahu inaitwa HOMINA, ni madhabahu ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Daktari wake mkuu ni Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Dawa pekee ni roho ya upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Naamini hii dawa imetenda kazi kwako Njogela. Karibu jitambulishe.
Hosiana.
Mpe hiyo ajitambulishe.
Hosana. Mimi natokea Wanging'ombe, wilaya ya Wanging'ombe, kata ya Mdandu, kijiji cha Itambo. Naitwa jina Rehema Ngwali.
Ulio naye pembeni anaitwa nani?
Anaitwa Elenika Njogela, ni mama mkwe.
Ni mama mkwe, yaani ni mama mzazi wa mme wako.
Ndiyo.
Hebu tuambie, amesema amefika kwenye hii madhabahu, anapenda kumshuhudia Mungu kwamba yeye ni muda mwingi amesumbuliwa sana na roho ya uchawi. Hebu tuambie, hii roho huyu mama mkwe imemtatiza kwa muda gani?
Kwa kweli mimi wakati nikiolewa nilikuwa sielewi habari hizo. Nimekuja nimeishi na yule mume wangu, nikawa nimekaa muda wa miaka 2 sifanikiwi. Nikakaa nikapata mtoto wa kwanza, nimemlea mpaka akiwa mkubwa, sijasikia habari zozote. Lakini baada ya muda kidogo, kuna mama mmoja majirani akaanza kusema, kaa vizuri, mamako ana mambo sio mazuri. Lakini mimi sikuyaamini, nikawa napotezea.
Mambo gani? Sema.
Anasema ni mchawi. Mimi sikuamini, nikawa naendelea tu kumwomba Mungu, naendelea kumwomba Mungu. Hatimaye baadaye mtoto wangu aliumwa, huyo mtoto wa kwanza aliolewa, akawa ameenda kujifungua Mafinga huko. Baada ya kukaa, alipopatiwa ile theater, alirudishiwa tena kama theater 4. Nimekaa huko nikiwa naendelea kuuguza Mafinga, wakanipeleka Iringa rufaa. Nimekaa kule miezi 3. Baada ya kurudi nyumbani, wakaanza, nikaona majirani wanaanza kusema huyo mtoto alikuwa anamtesa bibi yake.
Kwamba huyo mtoto kuhangaika nao kote alikuwa anarogwa na bibi yake.
Ndiyo.
Mzaa baba.
Ndiyo.
Kwamba ndio maneno ambayo yalitapakaa kwenye hicho kijiji.
Ndiyo.
Ikawaje sasa nayo maneno?
Mimi nikawa sifuatilii hayo maneno kwa sababu mimi nilikuwa naendelea kumwangalia Mungu. Tumekaa tayari bibi mwenyewe yakawa yanamfikia. Tayari akaanza kusema mwenzenu wanasema mimi mchawi, lakini mimi sio mchawi. Tayari ameendelea, baadaye akasema, akawa na redio yake. Anapoendelea kuisikiliza ile redio, tayari akasema mwenzenu nataka nifike huko.
Tulia kwanza. Kwa zile kashfa ziliendelea kwenye hicho kijiji.
Ndiyo.
Na mkaendelea kuzipinga.
Mimi nilikuwa sielewi.
Bibi walikuwa nasema wewe mchawi, kwamba unaharibu na mjukuu wako ndio maana anateseka. Ni kweli ulikuwa mchawi?
Kwa kweli uchawi mimi siuoni, nilikuwa siuoni, ila walikuwa wanasema wenzangu. Nikasema mimi wenzenu, mbona uchawi sina? Uko namna gani? Unaonekana unakuja sijui kukapa usiku. Mimi nikasema kama mimi mwenyewe mimi si mchawi mbona? Basi nikapigia na kaenda kuombewa. Nikasema mwenzenu amesema.
Kwa kaanza kuombewa sasa.
Nikaenda kanisani kuombewa. Ni wenyewe wamesema ni mchawi, mbona mimi niliona si mchawi? Basi wakaniombea. Inabaki vile vile. Na siku kanisa hili nikaenda.
Kwa kila ukiombewa inakuwa vile vile unaiona wewe au anaendelea vile vile kukusema.
Yaani wanaendelea kusema ndio kabisa. Nyumbani kwangu yani malalamiko top.
Unalalamikiwa tu bibi kwamba huyu bibi ni mchawi, ni mchawi.
Na watoto wangu, mtoto wangu yuko mmoja.
Una mtoto mmoja ambaye ndio mume wa huyu.
Mimi mmoja.
Ehe.
Naye anasikia huko, anakuja pale vita kubwa.
Naye anakuwa mkali na anaambiwa mtoto wake anahangaika naye hospitalini, umeroga wewe. Anaambiwa hivyo.
Nikawa na kwa wenzangu mimi hawanijali, nikifika kanisani kuisali naenda tu, lakini wenzangu wanitaki.
Kwa na kanisani wakana kukimbia sasa.
Yani napofika tu nilikuwa naimba kwaya.
Ulikuwa unaimba kwaya.
Lakini wasema au yeye anaimba kwaya mbona ni mchawi? Mimi naona kama si mchawi. Nikitazama wenzangu kama kwenye uso huko ni uzito kabisa, uzito kabisa yani.
Kwa na uso wako ulikuwa mzito na unauona kabisa.
Na mimi nauona sasa uso wangu
Kila ukiangalia, ukiwaangalia watu vinaonekana nini?
kama giza giza, kama uzito yani hata kucheka na simu.
Kwa uso wako sasa ulikuwa umezibwa kila kitu.
Vitu vinatembea mwilini.
Vilikuwa vinatembea mwili mzima vitu. Lakini wewe kila ukiangalia sio mchawi. Ila watu wanasema wewe mchawi. Usiku ukilala kilikuwa kinatokea nini?
Usiku ndio ndoto za kichawi kwa kweli.
Aha.
Usiku nimelala
Kwa hiyo usiku bibi ukilala mandoto yalikuwa yanakujia ya uchawi.
yani nikiona usiku nakuja roho inauma kabisa. Nasema sasa naenda kuteseka. Nikateseka mpaka kucha.
Miaka mingapi umeteseka na haya mateso bibi yangu?
Miaka 11.
Miaka 11.
Kweli.
Na kanisani wanakutenga.
Nako wanitaki.
Na mchungaji ukimwambia kana anasemaje?
Au ni mchawi.
Sasa kwa nini asikuombee ili uchawi utoke?
Alikuwa ananiombeaga lakini hautoki. Ukirudi nyumbani vile vile.
Bibi, baada ya kuombewa Alhamisi hapa uchawi upo?
Tangu nikitoka hapa nilifika nyumbani nililala vizuri mpaka siku ya pili. Nilisema nililala vizuri hata uso wangu niaona kama ni
Haleluya. Bibi, uso uko vizuri, hauna giza. Na ndoto unaota vizuri tu sasa.
Naota vizuri
Wala upeleki kwenye uchawi kachawika huko.
na mtoto wangu nyumbani naona tunaelewana vizuri.
Mmeanza kuelewana siku mbili tatu. Haleluya. Haleluya. Yuko wapi mtoto wako? Hajaja sasa wakati mmeanza kuelewana. Wewe mwenye mume amesemaje?
Hapana, amesema hivi, anashukuru tu mama anavyokuja mahali hapa. Anasema nashukuru kwa sababu yeye ni mbali kuja huko, kwa sababu
Wewe umekujaje sasa kama yeye mbali?
nauli naona zilikuwa hatuna.
Kwa hiyo mama, unatuambia kwa sasa usiku unalala vizuri.
Nimelala vizuri hata ninashukuru.
Zile roho za uchawi uchawi hazipo tena usiku.
Nimelala salama hata kitu cha yani kuwa nyumbani ile kama nyumba ya watu wengine sio yangu.
We!
Kwa kweli.
Nyumba ya kwako lakini uko unapata tabu.
Vitu vinasema vinagonga gonga huko nani juu. Mifugo yangu.
Lakini siku mbili tatu ya vijagonga gonga.
Leo nimeona hata jana nilipotoka hapa nilikuwa nimekuwa salama tu, hata mwili wangu ni mwepesi.
Haleluya.
Yaani ubibi hapa Mungu alipotoa kibali kwamba asubiri kwanza tutamwombea, nikamwambia lala hapa, alilala bwana, alikoroma atakoroma. Hadi tunamaliza kuombea wote. Bibi ndio tunamshtua. Hey, hey, hey. Mbia alikumdandu bibi. Hey. Haleluya. Mungu kweli anatenda yaliyo makuu. Anachokiangalia Mungu, anaangalia haja ya moyo wako. Kwa sababu bibi aliamua kwamba hiyo hali amechoka nayo. Hata mngekuwepo hiyo Alhamisi siku ya ubatizo, bibi yani alikuwa anaona tunachelewesha. Aliomba ni mapema ahudumiwe, hiyo hali aliona bado inaendelea kumsumbua. Lakini Mungu ni wa haki. Mungu angalii miili yetu, anaangalia mioyo. Bibi ameonwa moyo wake, hiyo hali, hizo roho za uchawi, roho za mahangaiko, naamini zimemwisha. Bibi, unawashauri nini walioko mbele yako?
Wenzangu na washauri tumfuate Yesu.
Haleluya. Bibi, nisiye nikasikia tena unarudia Bwana. Hakuna chochote nyumbani kilichopo ili tukichome.
Sikiwa ni kitu nyumbani.
Hamna kitu.
Mwilini tu ulikuwa na kutembea tembea vitu.
Kwani ulipata wapi huo uchawi?
Uchawi nilienda mimi mwenyewe kusema kuomba dawa ili mtoto wangu apone kama alivyosema.
Ulienda mwenyewe kwa mganga ili mtoto
Nilienda apipule.
alikuwa na shida gani?
Kumbe yule mtu kwa kweli wale watu wakanipa mabaya. Nilipopokea nilisema vizuri, nikachukua kisu nikapatapata, nikaweka kwenye mboga.
Kwani huyo mganga alikwambia ufanyeje wakati anakupa hizo dawa?
Alisema nimpake nani mtoto ndio anapata fahamu.
Yaani mtoto wako alikuwa anaumwa?
Alikuwa amechukua mwingine, wa kwanza ni huyu alifunga harusi, wa pili ndio alikuja alimchukua mwenyewe.
Aha, yaani alioa mke mwingine badala ya huyu.
Tukamkataza. Wakamkataza watu
Na we huyu mnapendana toka siku nyingi.
Nilimpenda maana nilimchukua mwenyewe aisaidia yake.
Alafu yeye kijana wako akajiletea mwingine tena.
Ndio maana kaona mtoto wangu yule kwa kweli amenyong'onyea kabisa. Na mimi nikamwacha Baba Yesu aliyonipa mtoto huyu, tena nikageuka ya kwingine kwa mganga.
Ukaenda kwa mganga.
Mganga yule kwa akanipa siku ya kwanza nilikataa, siku ya pili akaja mwenyewe nyumbani yangu akanipa.
Dawa
Vilikuwa nani, yani vipande vipande hivi.
vya nini hivi?
Pia yani pia babiki mapasi.
Vipande vya manini?
Chini.
Mizizi.
Kwa wakanipa watu wale. Mwingine alinipa wale walikuwa wawili. Mwingine alinipa kama maboga maboga. Haya nilipiga mtoto wangu asikuja nyumbani yangu.
Kwa hiyo alikwambia ukampikie ili ale.
Ale naye pengine apone.
Lakini hakuja ulipopika.
Alipika lakini asikula ka. Basi nikasema pengine huyu mtoto wangu nikatupa nje. Kutupa nje, siku ya tatu nikaenda kuangalia, nikaona yameoza yale maboga yale. Yameoza.
Ukaona ameoza.
Tena hivyo vitu vilivyonipa mtu yule. Akasema ino vingine tuna wewe kuchukua hivi halafu vingine vinakuja ili takuchanganya. Mimi nakuwa nasema kweli, maana nataka kupona mimi mwenyewe.
Haleluya. Bibi anasema kweli kwa sababu ameamua kupona roho yake. Lakini kijana iliendeleaje sasa na bibi mdogo huyo baada ya wewe kumsaidia ile?
Bado anaendelea tu.
Mpaka leo hii.
Bado alipokuwa amekula vitu hivi, siku ya pili yakakaja, mama, Mbona ulinipa vibaya nzima? Kaka vibaya ni vitu gani? Nilipa nipele awali. Akasema bana mwana wangu kwa kweli nikakata kabisa. Nikaona penyewe hapo kwa mtoto wangu pengine vibaya. Nikatupa vitu hivyo. Vitu hivyo nilipotupa nikaenda kuokoka. Nikaokoka, watu wakanipokea. Nikaona bado wanaendelea, mimi ni mchawi. Ni mchawi. Sasa nilipokwenda kuokoka sikujua mimi mchawi. Sasa ni mchawi.
Wewe ulienda kuokoka kwa sababu ulienda kupipula zile dawa kwamba sio vizuri. Sio maana.
Inapenda anapenda peru mwana kano ita ndipitendo okoke makoda no chitaki ndana ndikina mbona ndikana ndipe mwana mkoda mbona dalu yu mbona bado
Wewe ongea Kibena tu leo. Ongea Kibena bibi. Kuwa huru ndio ongea vizuri.
mbona dalu yu mbona sibile hana no dikite huyu mbona mama mkubwa ipata tabu na sitaki no ndile mkoda wakanga sitaki ikile uokoke ndio bila uokoka paka bado naendelea mimi ni mchawi, ni mchawi, ni mchawi. Sema mimi ni mchawi namna gani? Nikaenda kwingine tena kanisa.
Kwa kaenda kwa mganga mwingine sasa.
Mganga mwingine alikuja akisema hivi, wewe umeona kuokoka? Nimesema umeokoka acha mkoda. Acha mkoda kula kuchupa kukomi mwitere yani bateri. Ate kodu mkoda huku ndupele unywe ili uheku yani uheku wahabi ale kole banani kibahupele madudu na humii ula babile manu ino kotu unywe mkoda huku ili ndu kubaje kitu kali ile ubaje simu habi kitaka mnene sindiwani mkoda mkama ndenda
Kwa hiyo huyo mganga wa pili alitaka kutoe wewe uchawi sasa. Lakini sio kwa ajili ya kijana wako tena.
Uno yoterehi neno isa hamere uhabi mano aketi muhabi ili amere mkoda iki ili ndi ndere wake ndi munofuva yangu yani uyajilinga so uhabi wona ndikana kandi mimi nisipokei une sindiwani mkoda kyangu sindiwala haki koda pele ndiwala haki kwani adile ndakana pirui nacho ndio nikabaki kimya kimya kimya. Ndio nikasikia siku ingine mredio kusema kuna mtu huyu anaombea.
Ako wewe ulikuwa unasikiliza hii radio starter hii. Ndio kamsikia huyu mtume kwamba anaombea. Wewe ndio kaomba wakulete. Kwa kamuomba mkamwana wako akulete, ambaye ulimtafutia kijana wako toka siku nyingi. Akaa anakuuma baada ya kupewa mke mwenzie. Yaani bibi ni hapo nakupongeza kabisa. Yaani roho hiyo ni nzuri sana. Haleluya. Haleluya. Chukua na hii hapa bibi. Yaani bibi unampenda mkamwana hivyo. Safi sana. Bibi. Haleluya. Baba, naamini kwa nguvu ya jina lako Yesu Kristo Mnazareti uliye hai. Naamini umetenda yaliyo makuu. Roho ya uchawi ambayo ilikuwa inamsumbua naamini imetawanyika. Takasa huo moyo wako. Yesu anautaka. Kuna kitu anataka akifanye moyoni mwako. Takasa huo moyo kwa imani. Kwa imani, watu wa Mungu. Kwa imani, watu wa Mungu, kwa imani. Kwa imani, takasa huo moyo wako. Takasa huo moyo wako. Ita damu ishuke. Ita damu ishuke. Tuko vitani, tuko vitani, tuko vitani, tuko vitani. Tuko vitani. Tuko vitani. Tuko vitani. Ita, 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 ita damu ishuke, ita. Ita damu ishuke. Ita damu ishuke. Ita damu ishuke. Ita damu ishuke. Ita damu ishuke.
Chumba cha ibada, chumba cha ibada. Maanisha, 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 maanisha. Mungu anautaka moyo wako leo, anautaka moyo wako leo. Una miiba huo, una vinyago huo, una huo moyo huo, una miiba huo, una vinyago, una vinyago. Ita damu ya Yesu ishuke, ita damu, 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 ita damu ya Yesu ishuke, ita damu ya Yesu ishuke. Moyo wako unatakasika, moyo wako unatakasika, moyo wako unatakasika, moyo wako unatakasika. Moyo mpya, Mungu akuumbie moyo mpya, Mungu akuumbie moyo mpya. Ita damu ya Yesu, ita, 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 ita. Anaachilia moyo wako, maana alikana nafsi yako, alikana nafsi yako, alikana nafsi yako. Naikomboa hiyo kwa chembe ya moyo, hiyo nafsi hiyo naikomboa. Achilia, inakuachilia, inakuachilia. Ilikuwa kuzimu, ilikuwa kuzimu, ilikuwa kuzimu, ilikuwa kuzimu. Nafsi yako, nafsi yako kuzimu, nafsi yako kuzimu. Yaani kuzimu nyinyi, kuzimu! Achia nafsi za watu wa Mungu kuzimu. Wanaachia sasa, wanaachia sasa, wanaachia sasa, zinaachiliwa, zinaachiliwa, inaachiliwa, inaachiliwa, inaachiliwa hiyo, hiyo inaachiliwa, hiyo naikomboa kutoka, komboa kutoka kaburini nafsi yako, hiyo nafsi, hiyo nafsi kusumbua muda mrefu, huo connection hiyo, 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 hiyo naibomoa hiyo, inabomoka hiyo, hiyo inabomoka hiyo connection hiyo. Kazana, ongeza imani. Mume wako ameifungia mahala wewe, mume wako ameifungia mahala, anaiachilia, achilia mume wako. Huo moyo, huo moyo, huo, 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 huo unaachiliwa baharini, huo unaachiliwa, huo ulibeba shanga, huo ulibeba shanga, huo ulibeba shanga, zinaungua hizo leo, zinaungua leo, leo zinaungua mikataba ya kuzimu, mikataba, mikataba, mikataba ya kuzimu leo inaungua, inateketea. Hiyo mikataba ya kuzimu hiyo, hiyo maagano hayo, maagano, maagano hayo, maagano hayo, wewe, maagano hayo, maagano hayo, maagano hayo, maagano. Baba, jini baba, jini baba, jini baba baharini anauachilia moyo wako leo. Jini baba, jini baba, jini baba, jini baba, jini baba, jini baba, jini baba. Haya, wanauachilia moyo wako. Ulifungwa mara, ulifungwa mara, mikataba hiyo, mikataba, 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 mikataba ya shanga hiyo, mikataba ya shanga, mkataba wa shanga huo, mkataba wa shanga huo, huo ni mkataba huo, huo ni mkataba, huo ni mkataba huo, huo ni mkataba wa shanga huo, huo ni mkataba huo, huo ni mkataba huo, huo ni mkataba wa shanga huo, huo ni mkataba huo, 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 kuzimu, kuzimu, kuzimu. Huo ni mkataba huo, huo ni mkataba wa shanga huo, huo ni mkataba huo, huo ni mkataba, huo ni mkataba, huo ni mkataba huo, huo ni mkataba huo. Wanauachilia, wanauachilia, wanauachilia. Unaachiliwa kuzimu, unaachiliwa, unaachiliwa. Yoyote yule ambaye amefungwa bado amefungwa, aliyefungwa, aliyefungwa, aliyefungwa kuzimu, kuzimu. Ita ishuke kwa imani, ita, ita ishuke, Wote walioolewa kuzimu, yoyote aliyoolewa kuzimu, yoyote huo moyo unaachiliwa. Aliolewa kuzimu, aliolewa kuzimu, aliolewa kuzimu, aliolewa kuzimu, aliolewa kuzimu, moto unashuka, moto unashuka kutoka huo, moto unashuka, moto unashuka kwa Lucifer, moto unashuka, huyo huyo anakimbia, huyo huyo anakimbia, huyo huyo, moto unashuka, moto unashuka kuzimu. Tunasambaratisha kuzimu, tunataka ndoa halali, tunataka ndoa halali. Walioolewa kuzimu, yoyote aliyoolewa kuzimu, yoyote aliyoolewa kuzimu, yoyote aliyoolewa kuzimu, mikataba leo inakatika, mikataba leo inakatika, mikataba leo inakatika, mikataba leo inakatika, mikataba inakatika. Shanga, eleni, shanga, eleni. Yoyote aliyevaa eleni ya kuzimu, ufunuo. Yoyote aliyevaa eleni ya kuzimu, yoyote aliyevaa eleni ya kuzimu, inasambaratika, inasambaratika kwa imani ita. Ewe chini, ewe chini, ewe chini, ewe chini, ewe chini, bahari ya Atlantiki, bahari ya Atlantiki leo na sarenda, leo na sarenda, mwachilia leo, namwachilia leo, mnamwachilia huyo, anaenda kuzaa, anaenda kuzaa, anaenda kuzaa, bahari ya moto unawaka, shanga hizo, moto unawaka, heleni hizo, moto unawaka, shanga hizo, moto unawaka, heleni hizo, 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 hizo ni za kuzimu hizo. Chochote ulichovaa cha kuzimu kama kijatakaswa leo kinaungua, leo kinaungua, leo kinaungua, leo kinaungua kuzimu. Omba ufunguliwe, omba kwa imani, omba kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Inaachiliwa baharini. Kwa imani moyo wako unaachiliwa. Shika baba yako, alihusika baba yako. Jini baba leo unateketea, moto miguu mpaka kichwa, moto miguu mpaka kichwa, moto unateketea, unateketea wewe. Sasa moto unauwasha, moto unauwasha, moto unauwasha, moto unauwasha, moto unauwasha, moto unauwasha, wanaachilia tumbo lako leo. Kuna kitu Mungu anataka kufanya. Omba kwa imani, omba kwa imani, mkataba unavunjika. Mkataba leo unavunjika, mkataba unavunjika. Ni makubaliano ya pande zote mbili. Upande mmoja leo hautaki, upande leo mmoja hautaki, hautaki. Roho ya uzinzi hiyo, huo mkataba ni wa uzinzi, roho ya uzinzi, roho ya uzinzi, roho ya uzinzi, huo mkataba huo, huo mkataba unasambaratika leo. Shanga hizo, nachoma moto, nachoma moto, nachoma moto huo ushanga huo wa mkataba, nachoma moto huo ushanga kwenye kiuno, huo ushanga kwenye kiuno, kwenye ulimwengu wa roho, kiuno cha ulimwengu wa roho kuna ushanga, kuna ushanga unaungua, kuna ushanga unaungua, kuna ushanga unaungua, huo huo unaungua, huo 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 unaungua. Tunachoma moto leo, tunakichoma moto leo hizo shanga, tunakichoma moto. Utamwacha, utamwacha, utamwacha tu leo. Leo utamwacha, leo utamwacha, leo utamwacha. Ameolewa huyo, ameolewa huyo, ameolewa huyo. Leo utamwacha, leo namwacha, leo namwacha kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka niliyopewa. Unateketea leo, unateketea na hizo shanga leo, unateketea, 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 unateketea. Una mamlaka nazo, una mamlaka nazo. Ongeza imani, ongeza imani, ongeza imani, shanga ziondoke. Ongeza imani, shanga zinakatika, Ondoka kwenye mkono. Acha moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu kwenye mkono, hilo donda linakauka. Nalikausha kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, pepo mchafu toka. Aga. Haya, aga. Aga. Malizika. Naondoa maumivu yote. Ondoa maumivu. Ondoa maumivu. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Roho ya mauti mwisho. Roho ya mauti mwisho. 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 Mwisho.
Ni madhabahu ya uponyaji, kukombolewa na kufunguliwa. Daktari wake mkuu ni Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Dawa pekee iliyoko mahala hapa ni neno la Mungu, upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Naamini Mungu wa mahala hapa ametenda yaliyo makuu kwako. Karibu jitambulishe.
Hosana watu wa Mungu. Kwa majina naitwa Josephat Patenus Mgani, natokea kijiji cha Boimanda.
Unatokea kijiji cha Boimanda. Kiko wapi hicho kijiji huko? Ludewa. Boimanda. Karibu sana.
Mpakani.
Mwakani?
Mpakani mwa kwetu na Ludewa. Ndio Boimanda ni mpaka.
Aha. Josephat Mgani, umesema baada ya kukanyaga madhabahu ya HOMINA kuna matendo makuu Mungu ameyatenda kwako.
Amin.
Umesema unataka umshuhudie Mungu. Ulikuwa unasumbuliwa na roho ya magonjwa.
Amin.
Kama vile meno, miguu, macho na mkono.
Amin. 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 Amin.
Hebu tuambie hivi vitu vyote umehangaika navyo miaka mingapi au kwa muda gani?
Amin. Kwanza kabisa nilianza kusumbuliwa na meno na macho. Yamenisumbua takriban miaka miwili. Sijahangaika kwenda sehemu yote, ila tu macho yalivyo, meno yalivyonirudia. Kuna brother alinisaidia, alisema alinichimbia dawa, akasema dawa yenyewe nachemsha, napigia mswaki asubuhi na jioni.
Huyo brother huyo ni mganga wa kienyeji au brother ni mtaalamu?
ndio Yeye ana kigenge tu, ila na yeye amesema huwa anatumia hiyo dawa kusugulia meno.
Baada ya kukupa hiyo dawa ilifanya kazi yote?
Jino lilitulia kwa siku moja, ila siku ya pili lilirudia tena.
Lilirudia tena.
Ndiyo.
Ukaenda kuhangaika wapi tena na hilo tatizo?
Sikuondoka sehemu yote kwenda kuhangaika. Baada ya hapo likapata tatizo la mkono. Jumapili asubuhi nilikuwa nimelala, naamka kwa lengo niamke nikafue. Maji alitenga mdogo wangu, na mimi nilipoamka toka kulala nikakufika nikakaa jikoni. Nilikuwa nawasiliana na rafiki yangu twende kwenye mpira. Tulipomaliza kuwasiliana nikasema nisimame, nilipokaa kwenye kiti niende nikachukue nguo chumbani ili nifue. Ninaposimama kwenye kiti nafika mlangoni, mlango wa jikoni kutoka nje nikachukue nguo, ghafla nikajikuta nimedondokea kwenye moto. Kama nilipigwa na shoti ya umeme.
Yaani ghafla tu.
Ninapotoka mlangoni nikajikuta ghafla kama nimepigwa na shoti ya umeme, nikadondokea kwenye maji yaliyotengwa jikoni, kwa sababu hata jiko na mlango ilikuwa pana umbali kidogo.
Lakini ukadondoka ukaungua huo mkono. Tuone huo mkono. Onyesha kwenye kamera. Ndio huo mkono. Ni muda gani hilo tukio lilitokea?
Tukio lilitokea Jumapili, ilikuwa saa 3 asubuhi.
Jumapili.
Ndio.
Hebu tuambie ulifikafikaje kwenye hii madhabahu?
Baada ya kuungua mkono nilimtumia meseji shemeji yangu anayeishi Nzenge ambaye ni mke wa kakaangu mimi. Akasema kama kweli umeungua mkono inatakiwa Jumatano jitahidi ufike Njombe. Nikamwambia sawa. Jumatano mchana kama saa 9 nikawa nimefika, nikaonana naye, akasema bwana, asubuhi nataka Alhamisi asubuhi nataka nikupeleke kanisa la Waumina ili ukaombewe. Akasema unapoenda kule ujitoe kwa moyo wote na muamini Mungu utapona.
Ameokoka shemeji yako.
Ndio.
Anasali Homina naye.
Ndio.
Yupo leo?
Ndio, ni naye yuko hapa.
Halo, uko wapi shemeji? Mwinjilisti mzuri sana. Haleluya. Haleluya. Baada ya kuombewa kwenye hii madhabahu, matatizo yako yakoje mpaka sasa unapotoa ushuhuda?
Hakika Mungu ni mkubwa, kwa sababu nilitoka siku niliyoungua kulala nilikuwa nalala kwa shida, nilikuwa nahisi mapicha picha vitu vinapita kwenye mkono. Mkono kulala nitakuwa nalala nimenyosha, ila baada ya kuombewa mkono nikawa nalala kwa amani, na mpaka leo ninavyoshuhudia mkono umepona.
Haleluya. Haleluya. Ndio ulipata hiyo ajali ghafla tu nyumbani.
Amen. Amen. Amen.
Wewe. Mtumishi nini bwana? Eh? Wewe unakombolewa huko wengine wanaugua. Wewe. Watu wanashangaa. Eh? Yaani mtumishi siku anakombolewa nyumbani wengine ndio wao wanapata maajali. Yaani manake Mungu anatenda kazi. Mkono wa Mungu hauna umbali. Haleluya. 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 Mmenielewa lakini ninachokiongelea? Sio kama mnasema amina. Eh? Kwamba mgonjwa amepona. Eh? Na kwamba ajali alipata nyumbani. Eh? Wakati shemeji yake anakombolewa. Alafu yeye anapata ajali. Haleluya. Haleluya. Unawaambia nini walioko mbele yako?
Waongeze imani, wawe na imani na Mungu, hakika Mungu anaponya.
Haleluya. Halo, usiache kusali, usipige porojo. Utarudi kwa imani au afu tena kusali. Geuka mwanangu. Hapa.